Hapo awali tulikuwa tumerusha hewani makala ya Utepeni kabla ya kukatiza kwa muda tu ili tuweze kumsikiza gavana wa Machakos Alfred Mutua kuhusiana na mwelekeo wa chama chake cha Maendeleo Chapchap.
Hebu sasa turejelee tena makala ya Utepeni ili tuweze kuitazama hadi tamati.
Nafikiri naweza ongelea maneno ya uchumi hapa Nairobi. Upande wangu mimi nafikiria ya kwamba rais alijaribu katika hiyo strategy yake ya Accelerated Development Program ambayo alitueleza mwaka uliopita kwamba ndio ilikuwa strategy yake, lakini ukikuta ya kwamba upande ule mwingine kuna ile Human Development Index ambayo imesumbuka kidogo kwa sababu hakuna uwekezaji kwa sehemu ambazo zingefanya watu wapate kazi, sehemu kama manufacturing, sehemu kama biashara ndogo ndogo ambazo zingesaidia watu wapate kazi. Mimi nafurahia, nafikiria nikiendelea kumaliza, nafurahia ile strategy ambayo Raila Amolo Odinga amekuja nayo. Anasema tunaita rural transformation and urban regeneration. Rural transformation inamaanisha kwamba tutatilia mkazo ukulimo, kilimo ama ukulima, na pia tutatilia mkazo utalii. Upande huu wa town, sisi watu wa mjini tutatilia mkazo kitu inaitwa urban regeneration. Hii inamaanisha ya kwamba tutaanza hii maneno ya slum upgrading program na itapea watu vijana kazi, na sisi ambao pengine ujana unaanza kututoroka, angalau tutapata kandarasi ya kuleta mawe, na hiyo itasaidia wakazi wa Nairobi.
Hapa tuko katika harakati ya kutafuta. Ukinipatia kibarua ama niwe na kazi, ndiposa mwisho ama at the end of the day nitakuwa na kitu mfukoni, halafu huenda nyumbani pale watu watasikia vile hiyo flow, hiyo cash flow inaweza kuwa.
Tunataka mwenye atachukua hii uongozi ya Kenya, rais atakuwa rais wa tano, ajaribu sana apigana mambo ya ufisadi hapa Kenya. Juu saa hii ukiangalia dunia mzima, Kenya tuko juu kwa ufisadi sana. Ufisadi iko juu na raia wanaumia, na tunasema tunachagua viongozi wenye wanaweza kutusaidia.
Ukiona for example wakisema economy imegrow, ni ukweli labda imegrow in terms of GDP, but the problem is sisi kama raia pesa hatuna kwa mfuko, na ndio hiyo kwa zile mapesa wali maybe wakaenda wakakopa nje, wakakuja wakaweka zile capital intensive infrastructure kama expressway and all that. Lakini kama mwananchi wa Nairobi, was that our priority? Kwangu kama Wycliffe sidhani kama hiyo ilikuwa priority.
Tunataka wachague kiongozi ambaye yule ambaye atajali wananchi, kiongozi yule ambaye atanyenyekea, ajue wananchi ndio walimpatia hiyo kiti ili apate kujali wananchi, kwa sababu wakati maisha yetu inakuwa ngumu, watoto wetu pia hawezi kupata lishe bora, kwa sababu sisi wananchi tunapitia hali ambayo ni hali ngumu sana. Sijui kama ni wakati wa uchaguzi au namna gani. Lazima tunapochagua tuchague wale ambao wanajali wananchi, wale ambao watajenga nchi yetu.
Mimi ningefikiria kwamba serikali ingeweza kubuni nafasi za ajira kwa vijana ili watu wengi wapate fedha kwa mifuko yao, ndio at least ama uchumi inakuwa kutoka kule chini, haikui kutoka kule juu kwa wale tunaweza sema ya kwamba ni the middle class ama wale wako juu zaidi, lakini wale wako katika pyramid wapate na wajisikie ya kwamba uchumi inakuwa.
Saa hii hata ukienda chakula unakula mara moja mpaka unashindwa ufanye nini. Ukweli president amejaribu kidogo, lakini sisi wananchi tuangalie tunaweza chagua kiongozi aina gani. Kiongozi yule atakaye leta mabadiliko katika taifa.
Kuna kitu kingine natuumiza. Soko huru hii ililetwa, unapata vitu, kila mtu anafanya biashara yake iko juu, anapiga vile anafanya vile anataka. Sasa ikifika hata sisi mwananchi hatuwezi tukafaulu, kwa sababu kila mtu anakuja na jukumu lake. Hapo pia naomba rais yule ataingia angalie.
Asante. Bila shaka ningependa pia tusikie Wale viongozi ambao wanataka viti hivi vya ubunge, ugavana na kadhalika, wanataka kitu gani? Wanaona hisia zao wanaona labda mwelekeo ni upi, suluhisho li wapi? Na miongoni mwao ni jamaa anaitwa Yusuf Noah, lakini wengi wanamjua kama Refigah, sio?
Mimi vile ninavyoona hiyo mambo yote iko kwenye tax, kwa maana bidhaa za kawaida tax ziko juu. Hata sasa mafuta ile ya kupika, sijui siku hizi hata inabidi chakula tuchemshe ama itakuwa vipi, kwa maana unapata mafuta bei imepanda karibu na 40%. Zile bidhaa tunatumia kila siku imezidi kupanda. Serikali kupitia tax ndio wanaweza katengeza hela waweze kufanya maendeleo na vitu kama hivyo. Ndio tumeona kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mabarabara, infrastructure, kila kitu iko mahali pake, na tutasema kweli hapo, hata mtu akiona kwa nje Kenya kuna maendeleo, lakini kiukweli, kiundani, wananchi wanaumia. Na unapata kama unafanya kazi ya mjengo unalipwa kwa siku shilingi 200, imebaki pale pale shilingi 200. Na kama wewe ni mama fua unaenda kuosha manguo unapata shilingi 100, imebaki pale pale kwa shilingi 100. So mimi nikiona sana hiyo disconnect ya growth ambayo serikali inasema na kwa mwananchi ya kawaida ni tax ndio inaumiza mwananchi. So nadhani issue ambayo tunafaa ku address ni hiyo tax. Bidhaa za kawaida yani imekuwa ngumu sana.
Naam, Lincoln, tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2020, serikali ya kitaifa chini ya Rais Uhuru Kenyatta iliweza kuunda idara ya huduma za jiji la Nairobi, wengi wanafahamu kama NMS, ikiwa na jukumu kuu la kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya huduma ambazo zilikuwa zikitekelezwa na serikali za kaunti ama serikali ya kaunti ya Nairobi, majukumu hayo yanashughulikiwa na idara hiyo ya jiji la Nairobi NMS, chini ya Meja Jenerali Mohamed Badi. Na kuna mengi ambayo yamekuwa yakitekelezwa, wengi wakisema kwamba imetekeleza sekta mbalimbali kama vile sekta ya afya, masuala ya fedha, masuala ya utekelezaji wa sheria hapa jijini Nairobi, na vile vile masuala mengine mengi kama vile ya kifedha. Na kuna baadhi ambayo wananchi wamekuwa wakisema kwamba yametekelezwa ndio yamewanufaisha katika mitaa mbalimbali, hasa mitaa ambayo inapatikana katika maeneo bunge ama kaunti ndogo za hapa jijini Nairobi. Lakini sijui wananchi wenyewe wanasemaje kuhusu hilo, kwa sababu ndio mtaa wa Kibra ni mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa yakiangaziwa zaidi kuona iwapo idara hii ya NMS imeweza kufanya ya kutosha kuweza kunufaisha wananchi wa kawaida. Wengine wanasema kwamba ndiyo serikali ya kitaifa ipo chini ya Rais Uhuru Kenyatta, bila kukumbuka kwamba vile vile kuna idara ya NMS ambayo vile vile moja kwa moja inafaa kutekeleza baadhi ya masuala hadi maeneo haya ya mtaani, na ndio maana umesikia wengine wakisema kwamba serikali ya kitaifa chini ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini serikali ya kaunti ipo na NMS ipo. Sijui idara hii ya huduma za jiji la Nairobi NMS imekunufaisha wewe mkazi wa eneo hili la Nairobi au bado?
Sisi kama watu wa Kibra tumefaidika na tunaona kila mahali. Ukiingia Kibra leo unaweza ingia mpaka mtaa. Kuna tu sehemu ndogo ndogo tulikuwa tunaomba kabla hata tuende hii election, tumekuwa na issue ya moto, moto inachoma, vitu zinachomwa kila mahali. So sisi ombi letu tungependa tuambie NMS watusaidie na fire station. At least kama tunaweza kuwa na fire station within Sarang'ombe, hiyo itatusaidia.
Labda mwenzangu hapa anaweza kuchangia aseme kweli hii NMS rais ajaye labda atafute NMS nyingine, ama unahisi kuna uwezekano tukawa na gavana ambaye anaweza kuchapa kazi yake vizuri hivi kwamba we will not need idara nyingine kama hii NMS?
Kiongozi ambaye atakuja sahi kama governor ambaye ni Igathe, sisi hapa Nairobi tuko ndani ya Azimio, na Azimio tuko na candidate wetu tayari, na tunajua tumejipanga kutoka juu mpaka hapa chini. Tungependa sana ajaribu kushirikiana na hiyo ofisi ya NMSF, alafu tuone kama hii kazi itaendelea vizuri, wananchi wafaidike, wanufaike kwa mambo mbalimbali.
Unajua ni vibaya sana mtu anatoka ng'ambo, jiji kuu la Nairobi, barabara yanabishana juu, lakini Kibra unaingia ndani unakosa barabara.
Ama mitaa zingine. Kwa hivyo tunamhitaji mtu ambaye miundo msingi ataweza kuyatekeleza. Ya pili, tunamhitaji kiongozi ambaye atafanya mazingira ya kufanya biashara na watu kujiajiri, ama ataajiri watu. Option itakuwa ni mbili. Kama huwezi niajiri, basi mazingira iwe bora ili niweze kujiajiri.
Kama NMS imefanya kazi mufti na mzuri hapa Nairobi, tungeomba kuwa wapeleke hao maofisa wa NMS hata jiji zingine za Kenya, huko Kisumu, Mombasa ama Nairobi, ili tuweze kuona yale maendeleo. Juu unapata kiongozi akipatiwa fursa kama hiyo, wengi wao hupotea na pesa, mara wengine huchoma afisi zao. Unapata kama hakuna chochote, hata kupelekwa kotini, hakuna chochote inaweza patwa nayo kuwa walifanya mema ama walifanya makosa katika maofisi zao. Cha tatu, ningependa tunapoelekea katika uchaguzi, kuna changamoto nyingi sana, lakini tuwaomba wana Kibra tuweze kuchagua kiongozi kulingana na mtazamo wako na kulingana kile alichokifanya kinaloweza kuleta faida kwa wana Kibra. Asante.
NMS ilikuja ilifanya kazi mzuri, na ilikuja kwa sababu kulikuwa na weakness pale na rais akaona. Ndiposa hata tukilia kuna venye hajafikisha mambo mengi, lakini kwangu mimi naona kuna hatua alipiga na jiji la Nairobi ambalo lazima tukubali. Tukisema barabara, tukisema hospitali, hospitali kama haina dawa ni jukumu ya hao wakilishi kwenda kufanya kitu inaitwa oversight, because you represent these people and you have to know hakuna dawa pale, na uende utoe sauti katika kile jengo mahali unawawakilisha.
If we can shun corruption, if NMS can stop dirty deals that used to happen in City Hall, then I think NMS should be given another chance to serve the people of Nairobi. And not only Nairobi, they should even go to Kisumu. They should also form a body that manages Kisumu and Mombasa, because these are the three big cities in Kenya and they produce a lot of money that grows our economy.
Na bila shaka bila kusahau kwamba ni vizuri sana Radio Citizen ambayo twaipenda sana na kuienzi, kuna mashindano yanayoendelea. Natumai kuna wale ambao wamesikia kuhusu Kuza Awards. Ni vizuri tafadhali tulio hapa katika ukumbi huu, shika simu yako, tuma neno Kuza kwa nambari 15601. Unaosikiliza kutoka eneo lingine la nchi, mnaotusikiliza kutoka kule Mombasa, Nyeri, Mandera, Garissa na kadhalika, tuma neno Kuza kwa nambari 15601. Utakuwa umepigia kampeni sana, utakuwa umepigia kura Radio Citizen ipate kuibuka nambari 1 kama kitu bora zaidi katika hizi tuzo za Kuza. Naam, tuingie katika awamu nyingine hivi punde, na bila shaka swala ambalo ningependa tulizungumzie katika awamu ya pili ni kuhusiana na uongozi. Wengine wetu tumelitaja hapa masuala haya ya uongozi. Tuangalie uongozi wa kaunti hii ya Nairobi na pia tuangazie uongozi wa nchi hii kwa ujumla, kwa sababu eneo hili la Kibra ni miongoni mwa maeneo ambayo hukimbiliwa sana na wanaotaka viti vya ubunge, ugavana na hata kiti cha urais, lakini pia ni miongoni mwa maeneo ambayo huathirika sana na vita vya uchaguzi, mizozo ya uchaguzi, moto, nyumba kuharibiwa, watu kuumia na kadhalika. Sote tunajua kwamba eneo hili la Kibra huathirika sana. Tutacheza siasa safi kwa njia gani? Agosti 9.
Makala ni Utepeni, tukikujia moja kwa moja katika ukumbi huu wa KAG. Tukianza nawe hapa mbele, hebu tueleze ni kipi ambacho unahisi kwamba kitafanywa kuweza kuhakikisha kwamba mshikamano unasalia hata baada ya uchaguzi.
Mimi nikizungumzia kwa upande wa education, education inasumbua sisi wazazi ambao tuko hapa wachanga. Unakuta ukipeleka mtoto kwa shule unaambiwa kitu inaitwa registration. Registration ni kitu kinagharimu wazazi wengi pesa mingi, ambao wengi hawezi ku afford kulipa hiyo pesa ya education. Jambo la pili, unakuta mwalimu anataka kila kitu ununue ndani ya shule, ambao wazazi wengi kwa maisha ya sasa hawezi waka afford. Na ndio tulikuwa tunasema serikali ya Mheshimiwa Uhuru ilikuwa serikali bora sana, lakini mawaziri wake wote plus magavana walimlet down. Je, mimi naambia ndugu zangu wote hapa Kibera, tukitazama kiongozi tusiangalie kabila, tuangalie uzuri wa mtu na vitendo ya mtu.
Tutafute viongozi ambao wanafaa, wala sio kuja anatupatia pesa kisha tunampigia kura kwa sababu alikuja akadanganya na shilingi 100 ama 500, alafu naacha kiongozi ambaye anafaa kwa sababu hana pesa, na sisi tunasema wacha nimpatie kwa sababu hata akienda pale yeye ndiye amenipatia 100, yule mwingine sijui kama atatufanyia nini. Hiyo ndo kitu ambayo sisi wenyewe tunaumia.
Kile nitaomba na kuwakumbusha wenzangu, hii ni wakati wetu. As much as wanasema kila mtu ako na uwezo ama ruhusa ya kusoma popote, it's high time tusimame na wetu mwenyewe bila ukabila. Wetu mwenyewe inamaanisha mtu yule amezaliwa Kibera, anajua shida za Kibera, anajua pia na raha za Kibera.
Mimi nawaomba vijana, viongozi wametuhadai sana, wametuchezea sisi, wametuchezea shere sisi kama wananchi, tukapige msasa zile manifesto. Mimi mara mingi nakuwa na huzuni sana. Wakati mmoja nimeangalia manifesto ya Jubilee government. Tuangalie hizo manifesto. Kama kiongozi alikuwa ametuahidi kwamba atatupatia barabara, ataboresha elimu, atapeana maji, kiongozi ataangalia swala la stima na hazijafanywa, basi sio kiongozi ambaye anastahili kupatiwa nafasi kuongoza. Labda tumwangalie yule pengine ambaye anajitokeza kuwa sura mpya, ana manifesto yake, tuweze kumpatia kazi, tuweze kuona.
Wagombea wa viti mbalimbali wameweza kuzungumza, wananchi wameweza kuzungumza mengi ambayo yameweza kutekelezwa, yale ambayo hayajaweza kutekelezwa hadi sasa. Wajibu sasa ukiwa ni kwa viongozi ambao watachaguliwa tarehe 9 mwezi Agosti kuweza kutekeleza yale yote ambayo wananchi wameweza kugusia.
Tunatarajia kwamba tarehe 9 mwezi wa Agosti, ambao ni kama siku 94 hivi ambazo zimesalia, tutaona uongozi ambao ni tofauti. Basi tukutane Kisii juma lijalo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tujue kule Kisii nao wanasema namna gani. Makala yamekuwa ni Utepeni, tukisema asante sana kwa mafundi wetu wa mitambo na bila shaka wote waliofanikisha makala haya, wakiwemo waandishi wetu Collins Okaka na pia Eric Owenga.
Radio Citizen.